Ndugu zangu, niwaambie, kumekuwa na mlolongo wa matukio ya watu kutekwa, mlolongo wa matukio ya watu kupotea, alafu inasingiziwa serikali. Mimi ni mmoja ya waathirika ya watu ambao chupu chupu ni uwawe. Kosa langu ni kwenda CCM na kusapoti mambo mazuri yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2016 nikihamia CCM kutoka Chadema na nikaanza kufanya kazi ya kuelezea mazuri yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi, ikatengenezwa genge kubwa la watu wanaitwa Red Brigade, mabaunsa bouncer, wahuni wahuni na mapanga na marungu kuja kunivamia mimi nyumbani kwangu. Leo hii mimi nazungumza hapa na lengo la machozi kwa sababu leo hii mimi ningekuwa naitwa marehemu John Nzwalile, nisingekuwa leo katibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu mwenezi wa mkoa. Mungu saidia, kijana mmoja katika kundi la vijana waliopanga kuja kunifanyia unyama, Mungu akamwongoza yeye mwenyewe akaenda kushtaki, akasema leo Nzwalile anaenda kuuawa. Wale watu wakafuatiliwa, wakakamatwa, wakakutwa na marungu na nini. Lakini kwa sababu ya siasa za 4R za mama tulikuwa tumeshasamehe. Leo ningeuawa mimi na wangesingizia serikali imeniua. Aka nikatabia kemeanza siku nyingi, imeshakuwa kansa sasa, mpaka inafika hatua ya kuanza kuuana watu wao kwa wao, alafu wanasingizia serikali. Mimi nashawishika, na ndio maana kuna kipindi nilivyoona kiongozi mkubwa wa chama cha upinzani ana kesi ya ugaidi, mimi sikuwa hata sikushtuka, sikuwa na mashaka, niliona kama chembe chembe zipo. Kama unaweza kutumia vijana kuchukua mawe kwenda kupiga polisi ili polisi kuwa frustrate waweze kupiga risasi ili kusudi muonekane kwamba nyinyi mnaonewa, hii si sawa. Hii si sawa. Na niombe katika hili, kwa kweli naongea kwa masikitiko makubwa, niombe vyombo vya ulinzi na usalama vitusaidie kupata ukweli, kwa sababu kama mimi nilifanyiwa hivyo na mimi niliripoti, basi vyombo vya ulinzi na usalama vije vinioji mimi niwape ushirikiano. Nina information nyingi sana kuhusiana na masuala haya, angalau katika level ya mikoa. Lakini juzi ameongea Dr. Slaa kuhusiana kwamba haya mambo ya watu kupigwa risasi kama Tundu Lissu alivyopigwa hawezi kuyaongelea kwa sababu katika ofisi yake yeye mwenyewe aliamini watu wa usalama wanateka watu. Baadaye vijana walienda kujisalimisha kwake kwamba sisi ndio tumehusika kumteka fulani. Kuna mtu mwingine anaitwa Joseph Yona amesema juzi alitekwa akatupwa kule Ununio, anawafahamu waliomteka, bahati nzuri ya kufa akawataja ni watu wa Chadema. Yaani Chadema, kwa maneno mengine, mimi sitaki kumumunya maneno, wamekuwa na tabia ya kutekana wao kwa wao na kusingizia vyombo vya dola. Hii haiwezekani. Unaua watu alafu unasema rais ameua watu. Hii haiwezekani. Na mimi niseme kwa kweli, kama vyombo havitafanya kazi sasa hivi ya kutueleza ukweli na kutuambia A na B ni nini, mimi kwa kweli nitachukua hatua ya kwenda kuishtaki Chadema na viongozi wake kwa kumuita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muuaji na kuichafua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ambayo inafanya iko busy inafanya shughuli za watu. Mimi nitakwenda na jopo la mawakili kwenda kufungulia kesi hicho chama, ikiwezekana kifutwe. Kwa kweli ndugu zangu, mimi hayo naweza nikasema leo, lakini niseme mimi ni mmoja wa waathirika watu ambao leo kisaikolojia nilishakuwa affected kwa sababu walipanga kuniondoa uhai wangu eti kisa kosa langu ni kurudi Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme sasa, kwa sababu hiyo mimi nimeamua kuanzia leo nitawa expose, nitawataja kwa majina kwa sababu ninawajua na ninawajua, na nilikuwa nimefunga mdomo wangu kwa muda mrefu sana, lakini sasa kwa kadri wanavyozidi kuichafua serikali ili hali wakijua nini wanachokifanya, mimi niko tayari kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama.
Akizungumzia swala la uchaguzi wa serikali za mitaa na uandikishaji wa daftari la makazi unaoanza Oktoba 11 hadi Oktoba 20 mwaka huu, Bwana John Nzwalile anasema.
Nichukue nafasi hii sasa kuwaomba wananchi wote, makundi yote ya kijamii, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, makundi ya waendesha bodaboda, zile pikipiki za matairi mawili na matairi matatu, mama ntilie, baba lishe, wote wachukue nafasi hii muhimu na adimu kwenda kujiandikisha kwenye daftari la makazi. Niseme tu kidogo kwamba uchaguzi huu hautumii kile kiparata, ile kadi ya mpiga kura. Uchaguzi huu unapiga kwa kutumia orodha ya wakazi katika eneo husika. Na niwaambie, kama unafanya biashara sehemu A lakini unaishi sehemu B, kajiandikishe kule unakoishi, sio unakofanya biashara, ili kusudi upate haki yako ya kushiriki Kuitengeneza serikali yako ya mtaa, serikali ambayo inashughulika na matatizo ya watu kila siku. Na mimi niwaombe sasa kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, kwanza wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kina viongozi katika ngazi ya shina, mabalozi wote wahamasishe watu wao wote wakajiandikishe. Lakini niombe na vyama vingine vya siasa, wasizoee kudandia tu, na wao wahamasishe wanachama wa vyama vyote vya siasa, viwe vya upinzani na vingine vyovyote na vikundi vyote, wakajiandikishe, ili kusudi tunapoenda kuomba kula, unaomba kula kwa watu ambao wamejiandikisha.